Kristo. Mungu uishie milele. Ni siku nyingine ya furaha na baraka tunayokuja kwako tukiwa na shukrani nyingi kwa sababu ya kutujali na kutulinda siku zote ambazo zimepita, na zaidi ya yote Bwana kutuepusha na hatari zote na maambukizi, na ukatujalia tujumuike hapa leo na ili tupate kusikia kutoka kwako. Tunakuomba Mungu ili kwa neema yako na upendo mkuu utulize mawazo yetu na mioyo yetu, na ndiyo neno hili tutakalolisikia leo lipate nafasi ndani ya maisha yetu. Nitumie mimi Bwana kama chombo chako na nipate kuwa wa baraka kwa watu hawa, na ninaomba kwamba Mungu unapowabariki pia na mimi usinipite, unibariki pia, kwa sababu tumeomba kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is good and all the time, and that is his nature. Wow, God is great. Mara nyingine tena nataka kuwakaribisha sana sisi ambao tumefika hapa leo kwa sababu ya kumtukuza Mungu na kumwabudu kwa yale ambayo ametutendea. Nataka tuanze neno la Mungu leo kutoka kwa somo tulilosomewa, Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 hadi 21. Kichwa cha mahubiri yetu siku ya leo ni kwamba Yesu anayajua yote. Yesu anayajua yote. Hiyo ndiyo kichwa cha mahubiri yetu siku ya leo. Kwa muda wa majuma mawili hivi tatu nne, tumekuwa sana tukiangalia vile ambavyo kama Wakristo tunaweza shinda dhoruba zitakazokuja katika maisha yetu. Na tuligundua kwamba maisha ya mwanadamu sio sawa kila siku. Kuna panda shuka za maisha, na panda shuka hizo za maisha ndizo tuliziita dhoruba. Kuna wakati ambapo mambo iko sawa na kuna wakati ambapo mambo ni mabaya, mambo ni machungu, mambo huwezi ukayasitiri. Na hiyo ni maisha, kwamba maisha hayatakuwa sawa wakati wote. Kuna wakati tutafurahia na kuna wakati ambapo utakuwa na uchungu, utakuwa na huzuni, utakuwa na kuvunjika kwa moyo. Na hii kama ambavyo nimesema ndio tuliita dhoruba. Na dhoruba ni nini? Dhoruba ni yale mambo yanayotokea na yanatatanisha ama yanaharibu mpangilio halisi wa mambo. Kwa Kiingereza wanasema a storm is a disturbance, is an interruption of how things are expected to happen or to run. So there is a way you expect things to go, but something happens to disrupt what you expect things to go or to happen. This is what we are calling a storm. Na katika maisha yako sasa, ukiwa hapa, ukiwa nyumbani, sijui ni nini ambayo imetendeka ili kudisrupt or to interrupt the way you expect things to go. Wakati tunakuwa tunatarajia kwamba, ama kila mzazi anatarajia kwamba mtoto akizaliwa anakuwa. Wakati mwingine sio hivyo. Mtoto anapozaliwa anakuwa na shida hapa na pale. That can be a big storm to any parent. When you give birth to a child, you expect that child to grow in a particular way, but maybe they don't. Wakati mwingine mtoto ameenda shule, amesoma mpaka chuo kikuu, na sasa unatarajia upate kazi, na kama kazi haikuji, Mpangilio wa mambo unakosa kutimilia. That is a storm in life. Wakati mwingine familia kuna panda shuka, baba na mama hawaelewani, watoto hawaelewani na wazazi wao. That is a storm that comes to disrupt what you expect things to happen or to go. Kwa hivyo dhoruba inaweza kuja na inatatanisha. Kuna vile umetarajia mkae na wazazi wako, familia yote iwe pamoja, na jambo inakuja na inasumbua kwamba mambo hayaendelei vile ambavyo unatarajia yaende. Hizo ni dhoruba. Sijui dhoruba yako leo ni gani. I do not know what may be disturbing you, what may be disrupting your normal way of doing things. Ni ya kifamilia, ni ya maisha yako binafsi. Ni nini ambacho kinakusumbua ili maisha yako yasiendelee vile ambavyo umetarajia yaendelee? Dhoruba zingine tumeshiriki na wapendwa wetu, marafiki zetu, ndugu zetu, dada zetu, lakini kuna changamoto zingine na dhoruba zingine ambazo umejiwekea wewe mwenyewe. Hakuna mtu anayejua, hakuna mtu anayeelewa, lakini kuna hali unayopitia ambayo ni ngumu, ambayo wewe pekee ndiye unayeijua. Hata watoto wako, mke wako ama mume wako haielewi, haijui. Lakini la muhimu kujua ni hili: huenda ikawa kama mchungaji wako sijui ile dhoruba unayoyapitia. Huenda ikawa rafiki wako wa karibu sana haelewi yale mambo unayoyapitia. Huenda ikawa hata wazazi wako hawaelewi. Lakini furaha yangu ni kwamba hata kama hakuna mtu anakuelewa, Yesu Kristo anayaelewa yote. Bwana Yesu asifiwe. Jesus Christ is aware of everything that we are going through. Hata kama hawaelewi, hata kama hawajui, hata kama hawakufahamu, Yesu anaelewa yote. Hiyo ndiyo furaha yangu, kwamba katika maisha yangu huenda usielewe ni yapi ninayoyapitia. Huenda mke wako asielewe ama mume wako, huenda watoto wako wasielewe, huenda marafiki zako wasielewe, hawaelewi, mpaka hata wanashangaa, kwa nini fulani anakuwa namna hii, kwa nini anakaa namna hii? Lakini furaha ni kwamba wanaweza kosa kuelewa, lakini Yesu Kristo anaelewa yote unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo furaha ya kila muumini, kwamba Yesu anaelewa yote tunayoyapitia. Na leo tunashiriki na tunapaswa kuelewa kwamba Yesu anayajua yote tunayoyapitia, anayajua yote tunayoyapitia hata siku ya leo. Na kwa sababu Yesu anayajua yote, amejawa na huruma, hatakuachilia, because he knows all that you are going through. Economic crisis, lack of peace and breakthrough in your life, maybe a health problem that it is only you who understands. He is full of compassion. Mungu wetu amejaa rehema na huruma, na kwamba kwa hakika atakuokoa katika mambo haya yote, atakuponya magonjwa yako yote, na pia atakidhi mahitaji yako kadri na mapenzi yako. Dhoruba hizi wakati mwingine inatufanya kuhuzunika, inatufanya kusononeka, inatufanya kuvunjika moyo. I do not know what you are going through. Sijui ni nini unapitia. Wakati mwingine unasikia tu umevunjika moyo, hata wewe mwenyewe unaweza kosa kujielewa. Sijui kama kuna siku ambayo umeamka unasikia tu hauna amani na hujui ni nini. I found myself in such a circumstance. Najipata ni ya kwamba ni kama sina amani, mpaka naeleza mke wangu kwamba ni kama I feel imbalance, sijui ni nini.
Unasononeka, unavunjika moyo, na hakuna ubaya kwa jambo hilo. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Labda kuna jambo umefanya halijafaulu vile ambavyo ulitarajia, na labda unasononeka, unahuzunika. Lakini ni vizuri kama Mkristo, hata kama mawimbi yamekuwa mengi, usikubali kuwezwa na mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Don't allow storms to overwhelm you when Jesus Christ reigns, when Jesus knows about everything that you are going through. Usikubali. Kuna wimbo wameimba ya kwamba wajua ni kwa nini niyapitie haya. Sijui inaanza namna gani, lakini wewe Bwana wajua ni kwa sababu gani ninayapitia haya. You may not know, but the Lord knows why you are going through what you are going through. Don't allow the storms to overwhelm you with one consolation and comfort that Jesus Christ is aware of what I'm going through. Bwana Yesu asifiwe. He is not ignorant. Hajanyamaza kwa kutojua, anayaelewa ni yapi ambayo ninayapitia. Katika kifungu chetu ambacho tumesoma leo, Yesu amepokea ujumbe kwamba kasini wake Yohana Mbatizaji ameuawa kwa kukatwa kichwa. Kwa hivyo anahuzunika. Kwa nini wamefanya hivi? Wamemuua ndugu yangu Yohana Mbatizaji. Na akaamua aende atafute mahali pa pekee na kuenda kutafuta kuhuzunika peke yake na kumwomba Mungu amtie nguvu. Lakini Yesu hakukaa kwa muda. Baada ya muda mfupi, watu ambao wamemfuata anawahudumia, anawahubiria, anawaponya, anawalisha, kwa sababu dhoruba zikitugonga, usikubali zikuweke chini. Yesu akiwa hai. Refuse to be overwhelmed by storms. Today when you go, tell God, I will not be overwhelmed by any kind of storms because you reign. Bwana Yesu asifiwe. Sitakubali kuwekwa chini na dhoruba za aina yoyote kwa sababu wewe Yesu unatawala. I will not give up. I will not be discouraged. I will not be disappointed. I will stand shoulder high because Yesu Kristo anatawala. Jambo la muhimu kuelewa na litakayotutia moyo ni ya kwamba Yesu anayajua changamoto yote ambayo tunayapitia. Anajua uchungu tunaopitia. Anajua majeraha tuliyo nayo katika miili yetu ama katika mioyo yetu. Huenda ikawa uko na uchungu sana kwa sababu ya mambo ambayo imekupitia. Huenda ikawa ya kwamba iko hata wakati unafika kikomo cha mambo, mimi nimeshindwa. Yesu anajua hayo yote unayoyapitia. Anajua shida zetu zote, hata zile ambazo zimefichika. Anajua imani yetu na yale tunayohitaji kiroho. Anajua kazi yako, anajua kesho yako, anajua kesho kutwa yako, anajua familia yako. Yesu hakuna kitu asichokijua about your life. In fact, he knows you more than you know yourself. Yesu anakujua zaidi ya vile ambavyo wewe mwenyewe unajijua. Na hakuna kitu maishani ambacho kinampata Yesu kuhusu maisha yako kwa kighafla. There is nothing in us or in you that finds Jesus by surprise. Imagine. Hakuna kitu kinampata Yesu by surprise. Whatever you are going through, Jesus is not surprised about it. The COVID-19 that is in the world has not surprised Jesus. He knows it. And very soon we will get a solution.
Because he's working out something. Bwana Yesu asifiwe. Hii uoga itaisha, shida hii itaisha. Mambo unayopitia katika maisha yako haisurprise Yesu ati akuone kwamba labda kuna ugumu katika ndoa yako, katika kazi yako, katika mahali pako pa kazi. Yesu, Jesus is not surprised. But when it happens, he is ready to work out a solution for you. Bwana Yesu asifiwe. Because he's all aware. Anajua. Anajua kabla ya mambo kutendeka. He knows. Na kwa sababu yeye anajua na anajua yale tunayoyapitia, yeye amejawa na rehema na atatuokoa kutokana na yote. That is my joy. In fact, sometimes I say, when I look at myself, there is also a storm I go through, or storms that I go through. And when I look at myself, namwambia Mungu ya kwamba my situation is not a surprise for you. You know what I'm going through and you know what is best for me. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni yapi ninayoyapitia na pia unajua ni nini cha muhimu na ni nini kizuri kwangu. Ni kweli kwamba na ni vizuri kujua ya kwamba wakati tunapitia changamoto, when we suffer, Jesus Christ hurts with us. When we are suffering, Jesus Christ hurts with us. And so he becomes compassionate of us to deliver us from all our problems. Nashukuru Mungu kwa sababu sisi tulioamini Mungu, majaribu yakitupata, tunapambana na majaribu tukiwa ndani ya Yesu. Na kuna neno linalotutia nguvu kwamba mateso na majaribu ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu anamuokoa kutokana na yote. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord will redeem us from them all. Pia anasema ya kwamba huzuni inaweza dumu usiku, lakini asubuhi Bwana ataipambazusha na furaha. May morning may last for a night, but joy will come in the morning. Our God, because he knows all and aware of all that we go through, amejawa rehema na kwa uhakika atatuokoa. Katika sehemu zingine za Biblia, Yesu anatenda miujiza ili kujidhihirisha yeye ni nani. Lakini katika kifungu hiki Yesu anawaponya wagonjwa, anawalisha watu kwa sababu ya rehema zake kwao. In other places, Jesus performs miraculous signs to reveal his identity. But here we read that he healed people because he had compassion on them. Jesus is aware of all that we are going through. Anajua yote, iwe ni mazuri ama mabaya. He knows. Na kwa hakika amejawa na rehema na anashughulika. Yesu alikuwa na leo yuko na atabakiwa kuwa amejaa na upendo, amejawa na kututunza, na pia ni mtu anayehisi shida tunazozipitia. Jesus Christ was and is and will remain loving, caring and a feeling person. Katika kifungu hiki ambacho tumesoma, Yesu anawaponya wagonjwa kwa sababu anawarehemu, anawahurumia na anawapenda. So anawaponya wagonjwa. Biblia inasema ya kwamba waliwaletea wagonjwa na akawaponya. Uponyaji wa Yesu uliofanyika bado leo unaweza fanyika. Ugonjwa ulio nao mwambie Yesu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. He healed because he was full of compassion. Jambo la pili, kwa sababu walikuwa na njaa, aliwapea chakula. And Jesus does not delegate ama displace a problem. He responds to your problem there and then. I thank God. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu Lakini Yesu alisema hatutamtuma nyinyi, wapeeni nini? Wapeeni chakula. Kwa hivyo tukiwa na njaa, tukiwa na shida aina yoyote, our God knows how to appropriately respond to our problems. Na ndiye akasema pia kwa Biblia ya kwamba you must ask him to give you a fish and he will give you a snake. Hautaomba mkate na akupatie mawe. Whatever the need you have, Jesus Christ will respond to it appropriately. That is my joy, ya kwamba Yesu atashughulikia hitaji langu vile ambavyo linafaa. Wakati walikuwa na njaa akawapatia chakula, walipokuwa wagonjwa akawaponya. Jambo la tatu, Yesu atafanya kile unachokiona kwamba hakitoshi kitoshe hata zaidi. What we feel is insufficient or not enough, with Jesus is more than enough. Bwana Yesu asifiwe. Hicho chenye unaona ni kidogo, kwake Yesu ni zaidi hata ya vile ambavyo unafikiria. Kama ni talanta yako ulio nayo unaona haitoshi, kama labda pengine ni muda wako unaona hautoshi, kama ni chochote ulicho nacho unakiona hakitoshi, Yesu anasema lete kwangu, kitakuwa zaidi ya kutosha. It will be more than enough when you give Jesus the little that you have. In fact, inafaa tujifunze kama Wakristo katika wakati huu wa COVID. Kuna watu wanasema labda sitaweza kutoa chochote kwa Mungu kwa sababu hata na mimi nimefinywa. Ni kweli tumefinywa, but God will multiply the little that you have to be more than enough. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaongeza hicho kidogo ulicho nacho na kitakuwa zaidi ya vile ambavyo unatarajia. Sijui ni nini unapitia leo, kama mtu binafsi, kama familia, kama jamii. What is it that you are going through? Somebody else somewhere may not know what you are going through, but Jesus Christ knows. Jesus Christ is aware. Bwana Yesu asifiwe. Anajua, anaelewa ni nini unapitia. Huenda nisiweze kusoma moyo wako ama maisha yako ama hata mama yako na mzazi wako akose kujua, lakini mwana wa Mungu anajua ni nini unayapitia. Lakini anatuambia ya kwamba ni vizuri tuwasilishe hii yote kwa maombi. Katika Wafilipi 4:6 anasema we need not to be anxious about anything, but in thanksgiving and prayer let's present our petitions to God. Hicho chenye unapitia leo kigumu, usifadhaike, usisumbuke. In fact, nikisoma huo waraka kwa Wafilipi 4:6 inasema maneno haya: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, wasilisheni haja zenu zijulikane na Mungu. You need not to be anxious. I do not know what is it that you are going through, but one comfort today, my Jesus knows what I'm going through and he knows what is best for me. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajua ni nini ninachopitia na anajua ni nini kizuri na mimi, na ndiposa anatualika leo tujumuike naye, ashiriki nasi katika mambo yote tunayoyapitia, kwa sababu anatuambia njoo ili upate pumziko. Mathayo 11:28 inasema njooni nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Yesu anakualika leo, njoo akupe pumziko. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kubebana na mizigo, wasilisha kwa Yesu. Mizigo ya familia mpatie Bwana. Mizigo ya magonjwa patie Bwana. Mizigo ya misukasuko mpatie Bwana.
Anasema, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Lakini anatuita tumfuate. Follow Jesus. Come and follow him. Lakini pia anasema nitaingia na kula pamoja nanyi. Katika Ufunuo 3:20 Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni na ninabisha, na yeyote atakaye nifungulia mimi nitaingia na nitakula pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa Yesu amebisha muda mrefu sana, mfungulie leo, atashiriki na wewe, atakula na wewe, atakuonekania, atakushindania, kwa sababu yeye anayajua yote tunayoyapitia. Amen. Bwana akusaidie na Bwana akubariki pia.